Pato yupo eh? Haya, twende.
Mchungaji, wanasema mganga jini katoka mganga hoi, umeshinda kwa mazabezabe.
Ya. Wala sio kwa mazabezabe. Sisi tulichotafuta sisi ni pointi 3. Simba Sports Club miaka yote Dar es Salaam anapataji pointi 9 tu. Baada hapo nje tunataka sare, and then baada hapo Simba Sports Club nje ya nchi anatafuta ushindi, Simba moja kwa moja anaenda robo finali.
Wanasema Madrid alikuwa anacheza ovyo na akapata matokeo, lakini akaanza kusurubia.
Narudia kwa mara nyingine.
Ulioni hili?
Kwanza mwelewe, mida hii Mama Samia atatupost. Lazima atupe hongera. Maana nchi jana ilibaki kwenye ukiwa, nchi jana ilibaki kwenye majonzi, lakini Simba Sports Club siku ya leo Watanzania wamefutwa nini? Wamefutwa machozi siku hii ya leo. Tumeheshimisha nchi. Ndio maana Simba wanasemaga timu ndio wenye nchi, Yanga ni wananchi. Wenye nchi leo wamesimama kwa ajili ya kuitetea nchi yao. Siku ya leo Simba amecheza kikubwa. Simba leo ameonyesha uzoefu wake wa kucheza mechi za kimataifa. Siku ya leo inaonyesha mwalimu wa Simba ni bonge la kocha. Sababu aliyofanya amefanya sababu kubwa sana ya kuheshimisha Simba Sports Club. Mabeki Simba Sports Club siku ya leo mpaka kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea leo katufanyia makubwa ndani ya Simba. Kaokoa penalty, kaokoa na goli lingine ambalo lilikuwa ni clear. Huu ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Simba Sports Club unapompeleka kwenye mechi za kimataifa, haya ndio mambo makubwa anayofanyaga. Sio hapa tu, hata akiwa Cairo, hata akiwa Kameruni, hata akiwa Niger, hata akiwa Mali, ndio mambo ambayo Simba anafanya. Ndio maana ile swala nasemeje, ubaya ubwela. Swali lingine nasemeje, Simba namba 7 kwa ubora barani Afrika. Leo tumecheza na mtu wa 64.
Mchungaji, huyo Budo Mutale hata akipewa dakika kiduchu aonyeshi.
Haonyeshi kivipi? Kinachotakiwa hapo Simba ishinde basi. Tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu. Pointi 3 bado pointi 6, twende robo finali. Maana Simba Sports Club anaenda robo finali akiwa na pointi kuanzia ngapi? Dar es Salaam akipata pointi 9, and then nje ya nchi akipata pointi 1, wengine akija kumfunga akitoa sare nje ya nchi, Simba moja kwa moja anaenda robo finali. Simba kwenda robo finali hahitaji pointi nyingi, ni mahesabu tu. Leo kitu kusaidia Simba ni kupata pointi 3. Ni issue kubwa sana kwa sasa hivi. Timu zimebadilika sana barani Afrika, timu zimesajili. Kwa hiyo leo kupata pointi 3 ni kumshukuru Mungu sana siku hii ya leo.
Wachambuzi wametoka wazi na kusema mnacheza kitoto.
Sio ukiona mchambuzi anasema tumecheza kitoto, huyo ni mchambuzi anatoka utopolo. Simba amecheza kikubwa. Simba ameonyesha uzoefu wake siku hii ya leo. Kipa namba 1 wa Simba Sports Club amecheza leo kikubwa, kaokoa penalty na bao ambalo lilikuwa ni clear, kalifuta. Mbaya zaidi, Simba Sports Club kitu ambacho amekifanya siku ya leo ni kuiheshimisha nchi. Ni swala la muhimu sana. Jana tulibaki kwenye huzuni, lakini Simba kama Simba leo ameheshimisha nchi. Yeah.
Musa Pinpin Kamara amewaokoa bwana.
Hii ni habari nyingine. Hii ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Yaani ndio habari ya mjini, yeye ndio kipa ambaye anatisha barani Afrika kwa sasa hivi. Yeah.
Wanaofananisha Kamara na Diarra hawajakosea.
Diarra sasa hivi si kipa ambaye unaweza kumweka kwenye ushindani na huyu. Diarra kaachwa mbali. Leo nyewe mmejionea hapo. Jana umeona magoli yalikuwa yanafungwa. Goli la kwanza la Tobo, lingine la Msamba. Lakini yote kafungwa. Ndio mdaka mishale wenu yule mlikuwa mnamsifia waandishi wa habari. Waandishi wa habari mlikuwa mnamsifia sana mdaka mishale. Leo ndio Mungu akatuonyesha kwamba tuna kipa ambaye anastahili kudakia Simba Sports Club.
Wananchi wamewabiti katika ile hali ya kuujaza uwanja, mlikuwa hafifu leo mchungaji,
Leo uwanja karibu unajaa. Wewe ukiangalia hapo uwanja ya jana na leo, sisi tuna afadhali kuliko Yanga.
lakini hamkuwashinda Yanga. Kwani
Leo watu walikuwa wengi kuliko jana. Hapo leo tumeenda double. Leo tulikuwa wengi na ushindi umepatikana. Wao jana walikuwa nusu na wamefungwa. Kipi bora?
utofauti sasa wenu Simba na Young Africans katika michuano hii ni upi?
Sisi tuna pointi 3 kwenye meza ya kimataifa. Wao hawana pointi hata moja.
Unazungumziaje kiwango cha Musa Pinpin Kamara baada ya kusave penalty?
Ni habari ya mjini katika taifa hili. Ni kipa ambaye hatujawahi kuwa naye Simba. Ni kipa ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kuliko mtu yoyote ya.
Jincha huwa wanasema anatengenezewa magoli, anafunga kwa penalti ama anafunga kwa mipira.
Afunge kwa ulimi, afunge kwa mkono. Sisi tunachotaka ni ushindi siku ya leo. Siku ya leo ikatakiwa pointi 3, hatukutaka habari zingine. Pointi 3 maana yake sasa hivi tunasubiri pointi 6. Dar es Salaam tunakusanyaga pointi 9 tu. Basi nje hapo tunatafuta sare au ushindi, Simba moja kwa moja na click anaenda finali.
Safu yenu ya ushambuliaji imeonekana leo kuwa butu, imekosa nafasi nyingi mchungaji,
Sio butu, yani ushambuliaji upande wa Simba leo walikuwa hatari. Ndio maana penalty ikapatikana. Bila kuwa narudia tena uelewe ndugu mwandishi wa habari.
lakini mmekosa nafasi nyingi sana mchungaji.
Bila kuwa na safu ya ushambuliaji hatari, huwezi ukapata penalty. Leo tumepata penalty maana mtu akaenda kufunga, mtu akausukumia kwa mkono. Referee akaweka kati, mtu akaja akafunga. Mbaya zaidi muelewe, mashindano haya hayahitaji sifa.
Mashindano haya yanahitaji kwamba inaonekana umejua kucheza. Mashindano haya yanahitaji pointi 3. Full stop. Unaweza ukacheza mpira mkubwa na ukatolewa kwenye mashindano. Simba alichofanya leo ni kuheshimisha nchi, kumheshimisha Mama Samia na nchi kwa ujumla. Leo tumeheshimisha nchi, kwanza mtembee nalo hilo. Mama Samia muda si mrefu atatuposti.
Malengo yenu nyinyi ni kufika hatua ya nusu fainali, lakini kwa jinsi mnavyoungaunga hivi watu wanasema fainali ama nusu fainali, hata hiyo robo inaweza kuwa shida.
Yeah. Hapo ndugu mwandishi nasema tunaungaunga nini? Kwani mpira leo tunahitaji nini? Hii ni ligi. Ligi inahitaji pointi 3, haihitaji magoli mengi. Leo tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu, and then tunasubiria watakao kuja. Wewe ukisema kwamba eti leo tumepata pointi moja, yani tumeshinda goli moja, wewe unataka tufunge magoli mangapi?
Lakini mchungaji, hii ndio Simba ya msimu uliopita hapa kwa Mkapa.
Hii ndio Simba ambayo inatisha kwa ujumla kama hujui. Maana mashindano haya sio mtoano. Mashindano haya ni ligi. Kila mtu anataka ashinde kwake. Leo tumeshinda nyumbani, ndio swala ambalo tulikuwa tunalitaka. Sio swala la kuambiana eti magoli matano sita. Magoli sita hayatusaidii. Maana hata kama tungefunga goli sita, pointi 3 ziko pale pale. Leo kinachosaidia tumepata pointi 3 ambazo ndio muhimu ambao tunazihitaji. Leo Simba Sports Club na taifa kama taifa lilihitaji pointi 3. Tumepata pointi 3 kama taifa na Simba Sports Club. Ndio vitu ambavyo tumeifanya leo. Tumeheshimisha nchi na Mama Samia muda si mrefu atatuposti, maana nchi sasa hivi imerudi kwenye hesabu yake.
Bravo wamefika jana, hali ni ngumu.
Yeah.
Wanasema kama angefika awali na angefanya maandalizi bora mchungaji, hali ingekuwa tete.
Tena hao wangekuja kama walivyokuja National, kama walivyokuja ile ya Sudani, hao tungewapiga hata 7 kama Horoya.
Wanakuja
Horoya hapa sasa siku 7 kabla. Hao wameingia jana wamefunga goli moja. Na leo nikwambie ndugu yangu, leo kwenye chati, kwenye draft pale itaonyesha kwamba Simba Sports Club from Tanzania inaongoza kwa ushindi wa goli moja na pointi 3. Maana sasa hivi tunasubiri pointi 6. Tuwe na pointi 9 and then nje ya nchi tutatafuta sare ama ushindi. Simba ikriki kama kawaida, Simba iende robo finali. Robo finali haendagi Simba kwa magoli mengi. Robo finali wanaenda kwa pointi 3. Yeah.
Wana Simba.
Chaza huwa wanasema anatengenezewa magoli, anafunga kwa penalti ama anafunga kwa mipira.
Afunge kwa ulimi, afunge kwa mkono. Sisi tunachotaka ni ushindi siku ya leo. Siku ya leo ikatakiwa pointi 3, hatukutaka habari zingine. Pointi 3 maana yake sasa hivi tunasubiri pointi 6. Dar es Salaam tunakusanyaga pointi 9 tu. Basi nje hapo tunatafuta sare au ushindi, Simba moja kwa moja na click anaenda robo finali.
Safu yenu ya ushambuliaji imeonekana leo kuwa butu, imekosa nafasi nyingi
Sio butu shamba yani ushambuliaji upande wa Simba leo ulikuwa hatari. Ndio maana penalty ikapatikana. Bila kuwa narudia tena uelewe ndugu mwandishi wa habari.
lakini mmekosa nafasi nyingi.
Bila kuwa na safu ya ushambuliaji hatari huwezi ukapata penalty. Leo tumepata penalty maana mtu akaenda kufunga, mtu akausukumia kwa mkono. Referee akaweka kati, mtu akaja akafunga. Baya zaidi muelewe, mashindano haya hayahitaji sifa. Mashindano haya hayahitaji kwamba inaonekana umejua kucheza. Mashindano haya yanahitaji pointi 3. Full stop. Unaweza ukacheza mpira mkubwa na ukatolewa kwenye mashindano. Simba alichofanya leo ni kuheshimisha nchi, kumheshimisha Mama Samia na nchi kwa ujumla. Leo tumeheshimisha nchi, kwanza mtembee nalo hilo. Mama Samia muda si mrefu atatuposti.
Malengo yenu nyinyi ni kufika hatua ya nusu fainali, lakini kwa jinsi mnavyoungaunga hivi watu wanasema fainali ama nusu fainali, hata hiyo robo inaweza kuwa shida.
Yeah. Hapo ndugu mwandishi nasema tunaungaunga nini? Kwani mpira leo tunahitaji nini? Hii ni ligi. Ligi inahitaji pointi 3, haihitaji magoli mengi. Leo tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu, and then tunasubiria watakao kuja. Wewe ukisema kwamba eti leo tumepata pointi moja, yani tumeshinda goli moja, wewe unataka tufunge magoli mangapi?
Lakini mchungaji, hii ndio Simba ya msimu uliopita hapa kwa Mkapa.
Hii ndio Simba ambayo inatisha kwa ujumla kama hujui. Maana mashindano haya sio mtoano. Mashindano haya ni ligi. Kila mtu anataka ashinde kwake. Leo tumeshinda nyumbani, ndio swala ambalo tulikuwa tunalitaka. Sio swala la kuambiana eti magoli matano sita. Magoli sita hayatusaidii. Maana hata kama tungefunga goli sita, pointi 3 ziko pale pale. Leo kinachosaidia tumepata pointi 3 ambazo ndio muhimu ambao tunazihitaji. Leo Simba Sports Club na taifa kama taifa lilihitaji pointi 3. Tumepata pointi 3 kama taifa na Simba Sports Club. Ndio vitu ambavyo tumeifanya leo. Tumeheshimisha nchi na Mama Samia muda si mrefu atatuposti, maana nchi sasa hivi imerudi kwenye hesabu yake.
Bravo wamefika jana, hali ni ngumu.
Yeah.
Wanasema kama angefika awali na angefanya maandalizi bora mchungaji, hali ingekuwa tete.
Tena hao wangekuja kama walivyokuja National, kama walivyokuja ile ya Sudani, hao tungewapiga hata 7 kama Horoya.
Wanakuja.
Horoya hapa sasa siku 7 kabla. Hao wameingia jana wamefunga goli moja. Na leo nikwambie ndugu yangu, leo kwenye chati, kwenye draft pale itaonyesha kwamba Simba Sports Club from Tanzania inaongoza kwa ushindi wa goli moja na pointi 3. Maana sasa hivi tunasubiri pointi 6. Tuwe na pointi 9 and then nje ya nchi tutatafuta sare ama ushindi. Simba ikriki kama kawaida, Simba iende robo finali. Robo finali haendagi Simba kwa magoli mengi. Robo finali wanaenda kwa pointi 3. Yeah.
Wana Simba.